Bana, hatimaye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika leo tumeshuhudia draw. Niko na mchambuzi mmoja mahiri kweli kweli, Yusufu. Yusufu, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Uko fresh?
Niko gudi kabisa, naweza kushuhudia upangwaji wa makundi na kwa kiasi kikubwa mambo yameenda vizuri kwa kila mmoja, amejua mpinzani wake na hivi sasa kila mmoja atakuwa anajiandaa kukabiliana na mpinzani wake.
Bana, Young Africans walikuwa wanahitaji sana Simba Sports Club wakutane wapangwe kundi moja, lakini pia Simba walisema nao wanawahitaji Young Africans. Tumeshuhudia wapinzani wa Young Africans, tumeshuhudia wapinzani wa Simba. Simba Sports Club msimu uliopita, msimu miwili iliyopita alikutana na Jwaneng Galaxy. Unakumbuka Simba wana kumbukumbu nzuri na Jwaneng na sasa wamepangwa kundi moja. Maoni yako nini unakiona katika kundi hili la Simba Sports Club, Jwaneng Galaxy, lakini pia ASEC Mimosas, bila kusahau Wydad?
Kwanza ukija kwenye upangaji wa makundi kwa maana ya Simba na Yanga, unaweza ukasema Young Africans wapo kwenye kundi gumu zaidi kuliko Simba Sports Club. Simba wako na Wydad ambao wametoka kucheza nao msimu uliopita kwenye hii michuano, lakini yuko ASEC Mimosas ambaye pia walishawahi kukutana kwenye hii michuano. Yuko Jwaneng Galaxy ambaye alimfunga magoli mawili ugenini akaja akapoteza taifa. Lakini kwa Young Africans anakutana na Ahly ambaye amekutana naye kipindi kirefu, ni miaka ya nyuma. Unaenda kukutana na AC Belouizdad, lakini kuna ya kwenye kundi la Medeama.
Kwenye kundi la Young Africans Al Ahly, Medeama.
Ni timu ambayo walikutana nayo kwenye kombe la shirikisho pia ikaweza kuwafunga magoli matatu. Kwa hiyo naamini kila mmoja sasa atakuwa anajiandaa kuto kurudia makosa ya kile ambacho kilifanyika misimu iliyopita, lakini namna gani ambavyo unakwenda kujiandaa kukabiliana na wapinzani ambao kwa asilimia kubwa wamekuwa wanafanya vizuri kwenye hii michuano ya kimataifa. Kizungumzia hivyo, unamzungumzia mtu kama Mamelodi, una Ahly, Wydad pamoja na Esperance de Tunis. Kwa hiyo kwa kila mmoja na CAF kama ambavyo unajua ni watu ambao wanatumia maarifa makubwa, ameweza awapange kama unavyotaka. Namna ambavyo wameyapanga makundi yao nadhani ni akili kubwa ambayo imetumika. Kila mkubwa ameweza kugawika kwenye timu zingine ambazo zina madaraja ya kati. Kwa hiyo naamini kwa upande wa Simba itakuwa rahisi kama ambavyo tunatarajia watafanya vizuri kutokana na aina ya kundi lao, lakini kama Young Africans pia ukiwaangalia namna ambavyo wanacheza na tabia za kocha Miguel Gamondi, unaona kama kutakuwa na ushindani mkubwa kwa maana ya kile ambacho wanakihitaji Young Africans kwa hivi sasa walishakipata kwa maana ya hatua ya makundi. Kwa nadhani malengo yatakuwa yameongezeka zaidi. Kwa Simba wameishia robo finali takriban misimu 6. Nadhani kwa sasa malengo yao yamekuwa makubwa zaidi na kuitaka nusu finali ama nusu finali ama finali. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa kila mmoja na aina ya wapinzani unaona ni jinsi gani ambavyo hutaki kumdharau mpinzani wako, kwa sababu tukumbuke Jwaneng Galaxy ni ukiwaangalia kwenye madaraja ya ushindani kwa maana ya ushindani na Simba ni vitu viwili tofauti, lakini ndo timu ambayo ilimtoa tena akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo unavyoingia kwenye hii michuano unatakiwa kuwa na tahadhari kubwa na kumheshimu mpinzani wako.
Bwana, kundi la Simba ni kama kundi la kisasi. Unakumbuka Simba versus Wydad Casablanca, mikwaju ya penalti iliamua, lakini pia Jwaneng hawa pia ni kama kundi la kisasi fulani. Simba wana hamu kweli kweli kwenye hili kundi.
Ya, hamu itakuwa ni kubwa kwa sababu ukimtoa ASEC Mimosas hizi timu mbili ambazo zimebaki, Wydad ametoka kumtoa kwenye michuano hii ya kimataifa msimu uliopita, lakini Jwaneng Galaxy pia alifanya hivyo. Kwa hiyo nadhani kwa sasa atakuwa anajua jinsi gani ambavyo atakuwa anakabiliana na watu na kukutana nao mara kwa mara inaenda kumsaidia kujua namna gani ambavyo atakabiliana nao na kuweza kupata kile ambacho anakihitaji. Lakini kwa upande wa Young Africans unakutana na Ahly, moja kati ya giant mkubwa na ametoka kuchukua ili kombe msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani matakwa ya timu lakini pia ubora wa wachezaji, utekelezaji wa majukumu uwanjani utaenda kufanya haya mashindano kuwa magumu, na ukiangalia namna ambavyo yamepangwa ni wameweza kubalance kwa maana ya kila Mmoja ameweza kujua namna gani ambavyo anaweza kukabiliana na mpinzani wake, na Ahly Medeama Young Africans si wamekutana nao, lakini ukimwacha AC Belouizdad pia ni moja kati ya jante ambaye ukiweka kwenye madaraja ya kiushindani kwa maana Young Africans na AC Belouizdad unakuta Young Africans wako chini kwa huyu AC Belouizdad. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri ambao timu zinatakiwa kukaa chini na kujua kitu gani ambacho wanakitaka kwenye haya mashindano na kwa kiasi gani ambavyo wamejiandaa kuyatimiza kile ambacho wanakihitaji. Ukiachana na impact kwa maana faida ambazo utazipata, lakini namna gani ambavyo ukizichukulia poa hizi mashindano, namna gani ambavyo utapata matokeo ambayo yatakuwa ni ya tofauti kwa maana ya negative. Kwa hiyo ni wakati ambao kiongozi, shabiki, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wanatakiwa kuongea lugha moja, kwa sababu haya mashindano kama ambavyo unajua hutaki kumdharau mpinzani wako. Ni namna gani ambavyo utakuwa unamheshimu na kuingia kwenye kila mechi na hata mashabiki kwa sasa watakuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu tukiwa kwenye ligi yetu ya ndani, Simba anapokuwa kukutana na Tanzania Prison ama timu ambayo amezidi kimadaraja, hata matumaini kwa mashabiki yanakuwa ni makubwa, tofauti ambavyo inakuja swala la michuano ya kimataifa. Tumeona juzi Young Africans wanapoteza mbele ya EF, hakuna ambaye alikuwa anatarajia hicho kitu kwenda kutokea, lakini tunapokuja kwenye hii michuano ya kimataifa heshima inatakiwa kuwepo kwa kila mmoja ambaye unakutana naye, kwa sababu hata yeye hajafika kwa bahati mbaya, na kila ambacho nakihitaji na ndicho ambacho na yeye anakihitaji.
Bwana, tuanze na kundi la Simba. Tunaiona nafasi ya Simba kupenya kwenye hatua ya nusu fainali, lakini pia nadhani mpinzani gani ambaye anaweza kumsumbua Simba kwenye kundi hili?
Simba kuweza kufuzu kwenye hii michuano nadhani ni namna gani ambavyo kocha atakuwa amejiandaa pamoja na benchi lake la ufundi. Kwa sababu ukiangalia moja kati ya timu ambayo haijaanza vizuri kwa huu msimu, kwa maana ya timu ambazo ni kubwa kwenye nchi ni Simba, ambao bado kwenye performance unaweza ukawadai hicho kitu, lakini kinamna ya matokeo bado hamna kitu ambacho amekipoteza, tofauti na Young Africans ambao msimu uliopita walichukua ngao ya jamii, lakini msimu huu ameipoteza. Lakini hadi hivi sasa Simba ndo anayeongoza ligi. Kwa hiyo unapokuingia kwenye hii michuano unatakiwa kucheza kwa mikakati mikubwa, ukijua kitu ambacho unakihitaji na inakupa urahisi wa wewe kukitimiza. Jitahidi sana, kama hujafunga basi na wewe usifungwe. Na tukumbuke kwenye hii michuano magoli mengi ukiangalia kwenye hii michuano huwa ni mipira ya juu, kwa maana ya mipira ya cross, unafungwa magoli ya faulo. Ni vitu ambavyo vinasumbua sana timu zetu za ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama unapunguza makosa kwa maana ya kufanya makosa ya kujirudia, unaweza kwenda kufanya vizuri. Na hata Young Africans tukumbuke kwenye msimu huu uliopita walifungwa zaidi sana magoli ya aina hiyo. Kwa hiyo kocha kwa sasa watakuwa wanajua na kurudia kile ambacho kilitokea msimu uliopita na kujua namna gani ambavyo atakuwa amejiandaa vizuri kuelekea kwenye hii michuano na kwenda kukabiliana na wapinzani ambao atakutana nao.
Bana, kundi la Young Africans Al Ahly ni bingwa mtetezi, lakini pia CR Belouizdad huyu ni msimu uliopita aliingia robo finali. Ni majiant kweli kweli hawa. Young Africans kwenda hatua ya nusu finali, robo finali, wanaweza kupita kwa kundi hilo walilonalo.
Kundi ni gumu, lakini kama utaingia na mkakati wa kwenda kupata unachokihitaji, nadhani itakusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Young Africans kwa sasa wanacheza, sehemu pekee ambayo bado ana struggle ni kwenye eneo la striker, kwa maana ya mshambuliaji wa mwisho. Ukiangalia kuanzia nyuma namna gani ambavyo wanatengeneza mashambulizi yao, lakini uangalie wakati ambao wanakuwa hawana mpira jinsi gani ambavyo wachezaji wanajitoa kwenye kusafa, lakini pale ambapo wanajizuia mashambulizi, na ndo timu ambayo inatengeneza mashambulizi mengi sana kwenye mechi zao. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuangalia namna gani ambavyo wataweza kuwatengeneza hawa washambuliaji wao ambao ni Hafidh Konkoni pamoja na Clement Mzize na Kennedy Musonda, kuwaweka kwenye ile attention ambayo inahitajika kwenye hii michuano ya kimataifa. Ukiachana na hayo hilo dhaifu, unaona kuwa ni moja kati ya timu ambayo itakwenda kuleta ushindani, japokuwa kundi lao ni gumu, lakini siamini kama Young Africans ya sasa ni timu ambayo inaweza kumaliza bila kumfunga mpinzani yoyote. Na ukija ndani, Young Africans ndio imeshinda mechi nyingi sana za ugenini.
Inaweza kufanya hivyo na inaweza kukupa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwapongeza kwanza Young Africans namna ambavyo wamekuwa wakizicheza mechi zao za ugenini kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa sasa wanatakiwa kuwa na mikakati mikubwa na yenye ambao wanaamini italetea matokeo mazuri, kwa sababu aina ya wapinzani ambao wanakutana nao ni wagumu, ukiachana na Medeama ambao kidogo kwenye hali ya kiushindani unaweza kuweka kwenye level moja na Young Africans, lakini inapokuja kwa swala la michuano ya kimataifa unaona namna gani ambapo Ahly wanakuwa hatari kwenye haya mashindano na zaidi huwa wana struggle kwenye hizi hatua za robo finali, huwa wanafuzu, lakini huwa ni kwa kusuasua sana. Kwa hiyo nadhani Young Africans wanatakiwa kufanya maandalizi makubwa na ya kutosha na kuingia kwenye kila mechi kwa mkakati na kufanya kwa kila kitu kwa asilimia kubwa, kwa sababu ogopa sana, na ameshai kusema mmoja kati ya mchambuzi James Samuel pamoja na George Ambangile, ogopa sana mpinzani anajua udhaifu wako uko kwenye eneo la kushoto na bado anaendelea kutumia nguvu yake kubwa anaelekezea kwenye upande wa kulia. Maana yake anachokitaka ni wewe ujisahau. Pale ambapo atakwenda kutumia ule udhaifu, maana yake itakuwa ni madhara makubwa. Kwa hiyo Yanga watakiwa kuingia na mikakati na kujua kitu ambacho kiliwakwamisha msimu uliopita kuchukua ubingwa ama kufika kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa ukiachana na kombe la shirikisho ni kitu gani, na wakifanyie kazi kwa asilimia kubwa na wapunguze baadhi ya makosa ya kujirudia. Nadhani wanaweza kwenda kupata chochote kitu, japokuwa ukiangalia kundi lao ni gumu.
Naam. Bana, Simba Sports Club tumalize na hili hapa. Bila shaka umewashuhudia kwenye michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, lakini pia Young Africans umewashuhudia. Nini Simba Sports Club na Young Africans warekebishe kuelekea kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, namna wanavyocheza, lakini pia timu kwa ujumla, nini warekebishe?
Ya kwanza tukianza na Simba, Simba bado wachezaji wao muunganiko unakosekana, kwa maana chemistry ya timu kwa pamoja ni kitu ambacho kinakosekana. Lakini pia huu mfumo ambao Robertinho anautumia na sifa za wachezaji ambao wanapewa nafasi ya kuanza kwa upande wa Simba uendane na kile ambacho tunakiona. Huu mfumo ambao Robertinho anautumia una tofauti sana na Miguel Gamondi wa Young Africans, lakini waangalie namna gani ambavyo Simba wanashindana na namna wanavyocheza, unakuja kupata vitu viwili tofauti pamoja na Young Africans. Simba ikiwa inacheza inaanza na mfumo wa 4-2-3-1 kwa maana ya viungo wawili wakabaji ambaye ni Fabrice Ngoma pamoja na Mzamiru. Wanakuwa na washambuliaji watatu ambaye ni Saido pamoja Chama na Kibu Dennis. Mbele yako ukisimama kwa hivi karibuni amesimama John Bocco, lakini Jean Baleke. Kwa hiyo pale ambapo wanakuwa wanashambulia wanakupa kitu cha kikubwa ambacho kinakuwa na asilimia kubwa ya wewe kuweza kupata matokeo. Lakini waangalie pale ambapo wanapoteza mpira namna gani ambapo wana struggle kurudisha, kwa sababu ya sifa za wachezaji ambao wako nao. Mtu kama Chama na Saido hawezi kukupa energy kubwa sana kwenye kukaba.